Wasema mgeni njoo, mwenyeji naye apone. Karibu ninyi Mvita, sasa ni vigelegele. Ninapopiga hitima siwezi kuwasahau walotusisitizia tuwe bora si wadau. Bwana Ali naye Faraj, kazi yenu si mwaona. Mola na wabariki, msikose zake thawabu. Shukran.
Manyunyu, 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 mvua, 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 radi. Thank you.
Sisi tunashukuru sana MP wa Mvita Bwana Machele kwa kutupa nafasi kama wizara kuweza kufungua hii digital hub, na tumeona kuna upungufu wa kompyuta. Nitamuuliza katibu ambaye yuko hapa na Konza tuweze kuongeza kompyuta zifike 100. Na pia nimeona mna talent ajabu hapa. Hiyo hub ikuwe pia center of talent, no innovations, ila watu waweze kujimudu kimaisha kupitia mitandao. Hiyo maneno ya boy child tuangalie sana, because wote watoto ni wetu, watoto wa kivulana, watoto wa kisichana, wote ni watoto wetu. Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kushikana na bunge na kuweza kubadilisha sheria ya NCDF ili wabunge waweze kujenga hubs katika Kenya, nchi yote tukufu. Kwa hivyo tunatarajia tutapata hubs 1450 zikiwemo 47 centers of excellence, mahali tutatrain walimu wa kwenda kutrain wale wanafanya katika hub. Pia tuweke pesa ya kuweza kupatia mikopo ya kompyuta vijana na wasichana na wale ambao wote wataweza kutumia digital hubs. Kwa hivyo serikali ya Kenya imeamua lazima digital space watu waweze kufanya kazi kujimudu kimaisha. Makofi jameni kwa serikali. Serikali inafanya kazi haifanyi? Serikali inafanya kazi haifanyi? Kwa hivyo bila shaka tutaendelea kufanya mradi huu wa kuweza kueneza mtandao katika Kenya mzima ili fiber connectivity katika Kenya iwe 100% tukifika 2028, ili kila mahali katika Kenya. Saa hii tumeweka mtandaoni mambo kama 22,000 services ya serikali iko katika mtandao. Tunataka kushikisha kila skuli, kila nursery, kila secondary school, kila hospitali iwe na mtandao high speed, ndio Wakenya waweze kutumia digital services mahala popote waliko.
Huyu ni assistant chief kutoka kule maeneo ya Shimanzi. Vita ni kazi.